Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA Kanda ya Kaskazini imeendesha operesheni maalumu ya kuwavuna viboko wanne wanaohatarisha maisha ya wavuvi wa Ziwa Babati na kusababisha vifo vya mara kwa mara pamoja na kuharibu mazao ya wakulima. Akizungumzia operesheni hiyo, afisa mhifadhi kutoka TAWA Kanda ya Kaskazini anaeleza.
Kwa kipindi cha miaka 2 sasa tumeweza kudhibiti viboko wanne ambao walikuwa ndio viboko hatarishi, ambao viboko hao tumekuwa pia tukipewa na wananchi na wavuvi ambao katika maeneo hayo. Viboko hao wamekuwa wakifahamika kabisa hata kwa majina. Kwa hiyo tumeweza kuwadhibiti na kwa kuwavuna na kisha kuhakikisha kuwa hakuna tena viboko wale ambao walikuwa ni hatarishi na shughuli hizo za kibinadamu zinaendelea katika hali ya utulivu.
Afisa maliasili halmashauri ya mji wa Babati Francis Lazaro anakiri kuwepo kwa viboko ambao ni tishio kwa wananchi.
Mvuvi wa mara ya mwisho kuuawa na boko ilikuwa mwaka mwezi wa tatu mwaka 2022. Kwa hivyo sasa kuna jitihada tukawa tunazifanya kwa pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na halmashauri, tukafanya operation ndani ya ziwa kuwabaini viboko wale ambao wanaleta madhara kwa wananchi. Kwa kweli tulifanya hilo zoezi kwa umakini na tukashirikiana na wananchi kwa vijiji na mitaa inayozunguka ziwa. Tumefanikiwa na sasa hivi wananchi hata mkienda mkizungumza nao watawaambia kwamba wanafaidika na rasilimali zao, kwa maana hata wavuvi nao hatupati matukio mengi sasa sana wavuvi kwa sasa hivi kuuawa ama kujeruhiwa.
Upande wao wavuvi wakazi wa mji wa Babati wamepongeza hatua hiyo inayolenga kuhakikisha usalama wa wananchi wa Babati.
Hatua hii tuliofikia tumeridhika, na pia tumeona sisi kama wavuvi tumefurahishwa sana na zoezi hili lilivyofanyika, na pia kwa sababu hawa boko wana tabia fulani ya kuzaliana kwa wingi, na hata sasa hawajaisha, si bado wapo wanaendelea kuzaliana. Hili zoezi liwe endelevu.
Mazao watu wanavuna, wavuvi wanavua samaki, samaki wanapatikana. Kipindi cha nyuma unaweza kwenda ziwani ukitegemea kwamba utapata samaki, lakini kwa hofu ya boko kujaa baharini, wavuvi wanaacha kuvua.
Wakazi wa mtaa wa Chinyoya, kata ya Kilimani, wilaya ya Dodoma mjini wamepinga uteuzi wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM anayewania nafasi ya uwenyekiti, wakidai kuwa mgombea huyo ameonyesha tabia za kufanya maamuzi kwa matakwa yake binafsi na kutumia ubabe katika uongozi. Wakizungumza na waandishi wa habari mtaani hapo, wakazi hao wameeleza kuwa mwenyekiti huyo mteule amekuwa akiendekeza migogoro ya ardhi na kuchochea malalamiko kwa kutumia nafasi yake. Wamesema kuwa hatua ya CCM kuteua mgombea huyo imewaumiza wananchi na wanaona ni kama chama hakijazingatia maslahi yao. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na malalamiko mengi mkoani Dodoma kuhusu uteuzi wa wagombea wa serikali za mitaa kwa chama hicho, ambapo baadhi ya watiania waliopendekezwa na wajumbe hawakurudishwa na majina mapya yasiyochaguliwa yakipewa kipaumbele. Malalamiko hayo yameripotiwa pia katika wilaya ya Mpwapwa na Nchemba.
Naitwa Laurenti Katambilila au Laurenti Nicodemus Katambilila, ni mkazi wa Chinyoya, nyumba yangu 113. Tumechoka katika maisha haya. Mwenyekiti huyu hawamtaki wananchi kwa sababu yeye ni Mungu mutu, yeye anajua kufanya chochote kile. Tulikuwa tunakula nao bia, lakini wamechemka sasa hivi, wamefeli. Lakini sasa tunaenda kwenye concept. Hawa watu, huyu mtu sasa, mwenyekiti wetu anakuwa anatumia ubabe kuwaongoza wananchi, na ubabe hautakiwi. Kuna watu akitaka kwenda kusaini pale, aambia mtanikoma, mtakomaje sasa? Lakini kuna migogoro mingi za ardhi. CCM inafanya haya mambo ambayo hayayaoni, lakini tunayajua sisi wananchi ndio tunaumia.
Jina yangu naitwa Raha Kizito Mpela, ni mwenyeji wa eneo hili la Chinyoya na ni mdau mkubwa wa changamoto ambazo zimetukuta sisi wenyeji wa Chinyoya. Aliyeshinda sio yule ambaye tuliyekuwa tunamtarajia. Aliyeshinda ni yule ambaye hatukumtarajia, ambaye yeye sasa alileta watu wake tofauti wa kutoka sehemu mbalimbali, lakini kwa Kwa sababu tumeshapeleka barua kote kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya juu, lakini hatujapata mafanikio aina yoyote. Tunaomba mtusaidie, Mama Samia huko ulipo, tunaomba utusaidie. Wewe ndio unajua watu, sisi hapa ndio tunajua kero za mtaani kwetu hapa. Mmeturudishia mtu ambaye sio sahihi kabisa. Naumia, chama changu ya CCM kinakwenda kuanguka kwa sababu anaweza akapita mtu mwingine wa Chadema.
Hajapita kihalali. Kwanza la kwanza, kamati ya uchaguzi ya usimamizi wa uchaguzi yenyewe ilikuwa fake.
Baada ya hili kutokea ambacho nimekiona leo, kwenda kuchukua fomu mgombea wangu ambaye tunaenda kupambana na vyama vingine ambaye ni Faustine Bendera, tunakwenda kuchukua fomu. Tumeenda kuchukua fomu, lakini cha kushangaza mgombea wetu hataki, hatutaki sisi wajumbe wake. Kwanza hata kukaa karibu na sisi hataki, wala kupiga picha na sisi hataki. Anasema sisi sio wajumbe wake, atafanya kazi mwenyewe.
Wakala wa Nishati Vijijini REA imetoa kipaumbele kwenye ujenzi wa miradi ya nishati jadidifu nchini ili kusaidia utunzaji wa mazingira, kuzalisha umeme wa uhakika na kutoa ajira kupitia miradi hiyo. REA imejipanga kuhakikisha vijiji 32 nchini vyenye zaidi ya wateja 80,000 vinaunganishwa na umeme. Aidha, REA imewekeza shilingi bilioni 16.6 katika mradi wa Mwenga Hydro ili kuchochea upatikanaji wa nishati mbadala na endelevu.
Sasa mradi huu kwa ujumla wake sisi kama REA tumeuwezesha karibia bilioni 16.6, bilioni 10 ikiwa imeenda kuwezesha uunganishaji wa wateja, lakini bilioni 6.6 ikiwa ni fedha ambayo ilitumika kama sehemu ya gharama ya ujenzi wa huu mradi. Sisi kama wakala tunaendelea kufadhili miradi kwa maana ya kuihamasisha, lakini kuwawezesha wanaojenga hii miradi. Mradi huu una faida nyingi katika hao wateja niliotaja takriban 8,000, wateja 5,000 zote ni shughuli za biashara. Kwa hiyo unaweza ukaona katika fursa ya hii wilaya ambayo imejaa miti mingi ina fursa nyingi, lakini pia bado kuna aina nyingine ya biashara tofauti na mashine za kuranda mbao. Sasa sisi kama REA tunachukua nini au tunasemaje kuhusiana na huu mradi kwa maana ya faida? Mradi huu umeajiri zaidi ya watumishi 16 ambao wanatoa huduma kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu ukiangalia network yao walionayo na idadi ya wateja bado ni kubwa. Lakini pia ni mradi ambao unatunza mazingira. Hii ni nishati jadidifu ambayo mazingira yako salama, lakini pia wakala umenufaika kwa maana ya kutumia mradi kupata fedha kwa kuuza zile unit ambazo hazina hewa ya ukaa, kwa sababu huu mradi pia ni ile miradi ambayo inaweza kuwa ni chanzo cha fedha kama itakuwa inafanya kazi vizuri. 90% ya umeme unauzwa TANESCO na 10% unahudumia vijiji 32. Katika hivi vijiji 32 tunao wateja takriban 8,000 na wateja takriban 7,300 wamewezeshwa na fursa au na fedha za serikali kupitia Wakala Nishati Vijijini kwa ufadhili wa serikali ya Sweden.
Mkuu wa wilaya Geita Hashimu Kombo amewahimiza wananchi wa wilaya hiyo kujikita zaidi katika lishe bora na kuachana na tabia ya ulaji usiofaa ambao umekuwa ukichangia matatizo mbalimbali ya kiafya. Akizungumza na wananchi wa kata ya Nzera, halmashauri ya wilaya ya Geita katika maadhimisho ya siku ya lishe duniani, Kombo alisisitiza kuwa ulaji usiofaa ni chanzo kikubwa cha magonjwa mengi. Alieleza kuwa ulaji mbaya hupelekea gharama kubwa za matibabu kwa magonjwa yanayosababishwa na lishe duni.
Kwa hiyo mpango wa kujaza tumbo tuuache, tule kwa mpangilio, katumbo kawe kameshiba, lakini tu tumeweka makundi yote sita ya vyakula na vyakula vyote vinapatikana kwenye maeneo yetu ya hapa hapa Nzera. Tumeelewana jamani? Mgeukie jirani yako mwambie lishe bora ndio mpango mzima.
Lishe bora ndio mpango mzima.
Acha kujaza tumbo.
Acha kujaza tumbo.
Lishe bora ndio
lishe. Tunazungumzia mfumo mzima wa ulaji katika maisha yetu. Kama kuna jambo ni la muhimu sana, basi ni lishe. Na kwa nini tunaizungumza leo? Tunazungumza lishe leo kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, uhai wa mwanadamu, afya bora ya mwanadamu Siri kubwa ipo kwenye namna ambavyo anakula kwenye maisha yake. Leo tunavyozungumza, yako magonjwa mengi ambayo yanawatesa Watanzania, yako magonjwa mengi ambayo yanatusumbua, lakini magonjwa hayo yanachangiwa kwa kiwango kikubwa sana na mfumo wetu wa ulaji tulionao. Yako madhara utayapata. Ulaji usiofaa unapelekea magonjwa ya shinikizo la damu. Ulaji usiofaa unatuletea sukari. Ulaji usiofaa unatupelekea changamoto kwenye figo. Ulaji usiofaa unaweza ukapelekea magonjwa mbalimbali kwenye miili yetu. Ndugu zangu Wananzera, leo hii kuna magonjwa yakigonga hodi kwenye nyumba yako, ni umasikini na ufukara unakuwa umegonga hodi. Ukiwa na mgonjwa wa presha, huduma ya mgonjwa wa presha ni ghali. Ukiwa na mgonjwa mwenye kisukari, huduma yake ya matibabu ni ghali. Ukiwa na mgonjwa mwenye changamoto ya presha, wakati mwingine anaweza akapelekea kuparalyze. Kumhudumia mgonjwa ambaye ameparalyze ni ghali. Ukiwa na mgonjwa mwenye changamoto ya figo, huduma yake ya kumhudumia ni ghali kweli kweli. Pamoja na sababu mbalimbali zinazopelekea magonjwa haya, lakini mtindo wetu wa ulaji unachangia kwa kiwango kikubwa kwenye magonjwa haya. Rai yangu kwenu wananchi wenzangu wa Nzera, tuitumie siku ya leo kupata elimu ya namna gani ambavyo tutakula lishe bora kwenye maisha yetu. Makundi sita amezungumza Mheshimiwa Diwani wa viti maalum, tunayo. Tuachane na yale ambayo ameyazungumza ya kuchukua muogo na kushushia na uji umemaliza. Twendeni tuwe na mchanganyiko wa makundi yote sita kama ambavyo tumeelimishwa kwa pamoja kwenye eneo lile, ili tuweze kupata lishe bora katika majumba yetu. Mkishakuwa na lishe bora, mmeimarisha afya za familia, tumeyaepuka magonjwa. Lakini sababu ya pili, kwa sasa serikali inahangaika na hoja hii ya lishe bora ili tuweze kuandaa kizazi ambacho kimeandaliwa vyema, tuwe na rasilimali watu ambayo imeandaliwa vyema. Ukikosa lishe bora, tunasababisha changamoto ya udumavu. Na leo hii katika mkoa wetu wa Geita, takwimu ya udumavu ni 39%. Tunapokuwa na udumavu, maana yake tunao watu ambao hata uwezo wao wa kufikiri ni mdogo. Hatuwezi kuwa na nguvu kazi ambayo italisaidia taifa hili kama tutaendelea kuwa na changamoto ya udumavu kwenye maeneo yetu. Wataalamu wanatuambia mwanadamu mzuri ambaye uwezo wake wa kufikiri uko vizuri anaandaliwa siku 1000 za mwanzo toka alipozaliwa. Mtoto ambaye ananyonya miezi 6 vizuri amenyonyeshwa kikamilifu. Baada ya hapo akaanza kupatiwa chakula chenye mpangilio. Makuzi yake yatatupatia mwanadamu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Tutakuwa tumelisaidia taifa letu kuwa na nguvu kazi ambayo imeshaandaliwa kikamilifu.
Katika habari za kimataifa, Profesa Kithure Kindiki ameapishwa rasmi kuwa naibu rais mpya wa Kenya. Kithure Kindiki anachukua nafasi ya Rigathi Gachagua aliyeondolewa madarakani. Kindiki anachukua wadhifa huo baada ya siku kadhaa za makabiliano ya mahakamani kati ya mawakili wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wale wa serikali. Gachagua alikwenda mahakamani kuzuia kuapishwa kwa Kindiki baada ya kudai kwamba aliondolewa madarakani kinyume na sheria. Hafla ya uapisho itafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Kenyatta KICC jijini Nairobi. Taarifa ya gazeti la serikali kuhusu hafla hiyo ilitolewa saa chache tu baada ya Mahakama Kuu kuondoa agizo la kuzuiwa kwa Profesa Kindiki kuchukua wadhifa wa naibu rais. Hii inakuja baada ya naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua Kupata pigo baada ya mahakama ya rufaa ya Kenya kukataa kutoa maagizo ya kuzuia mahakama kuu kuendelea na kesi ya kuondolewa madarakani. Na huko nchini Botswana, wapiga kura nchini Botswana wamekataa chama tawala cha muda mrefu cha nchi hiyo katika matokeo ambayo yanaashiria mtikisiko wa kisiasa katika taifa hilo lenye utajiri wa almasi kusini mwa Afrika. Chama cha Kidemokrasia cha Botswana BDP kilichokuwa madarakani tangu uhuru mwaka 1966 kilikuwa kimeshinda kiti kimoja cha ubunge kufikia mapema Ijumaa asubuhi, matokeo ya awali yanaonyesha. Chama cha Umbrella for Democratic Change UDC kinachoongozwa na wakili wa haki za binadamu Duma Boko kilishinda viti 20 kulingana na hesabu za awali. UDC kinaonekana kitaunda serikali huku kikitarajiwa kupitisha kizingiti cha viti 31 kwa wingi wa wabunge. Wabunge wanapomchagua rais nchini Botswana, Duma Boko yuko mbioni kuwa mkuu wa nchi mara tu bunge litakapokutana kwa mara ya kwanza. Boko ambaye anagombea kwa mara ya tatu amewataka wafuasi wake kudumisha umakini na nidhamu. Licha ya kusimamia mabadiliko makubwa nchini Botswana, ukuaji duni wa uchumi wa hivi karibuni na ukosefu mkubwa wa ajira ulidhoofisha umaarufu wa BDP. Atachukua nafasi ya Mokgweetsi Masisi ambaye aliingia madarakani tangu mwaka 2018 na kuongoza kampeni ya BDP iliyoshindwa kupata matokeo mazuri ya kura. Katika kampeni ya rais alinadi ujumbe kwamba chama chake kinaweza kuleta mabadiliko, lakini hakuna wapiga kura wa kutosha waliokuwa na imani kwamba BDP inaweza kufanya kile ambacho nchi inakihitaji. Kufikia hapo sina la ziada katika habari za saa. Jina langu ni Gladness Koero.